Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kama ni mfuatiliaji wa SamMisago, basi utakuwa ulikutana na ile story ya Diamond Platnumz kumuita Zari the Boss Lady Kima, ikiwa ni baada ya shabiki kucomment kuwa Diamond Platnumz amebadilika tabia yake ya kushikashika wanawake na kucheza nao anapokuwa on stage. Kisha Diamond Platnumz akaijibu comment hiyo kwa kudai kuwa hawezi kuiacha kwa sababu hiyo ni sehemu ya kazi yake, na kudai kuwa hawezi kuacha kutokana na Kima mmoja amesema. Ikiwa inafahamika kuwa Zari the Boss Lady aliwahi kudai kuwa miongoni mwa tabia asizozipenda kwa Diamond Platnumz ni kushikashika wanawake. So kwa watu wengi ilichukuliwa labda Kima anayetajwa na Diamond Platnumz ni Zari the Boss Lady. Sasa kwenye moja ya post ya Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram, kuna shabiki naye alienda kwenye uwanja wa comments na kucomment, ila Zari, you have to put Diamond Platnumz on his place cause he always thought you're in his shoe size. He call you Kima, nyege zimekupeleka cause utaki low life publicity yake, not for his extent my dear. Kisha akamtag Zari the Boss Lady. Alafu Zari the Boss Lady akaijibu comment hiyo kwa kuandika, so I'm supposed to react to what? Nah babies, I'm better than that. Ambapo kwa watu wengi imechukuliwa kuwa comment ya Zari the Boss Lady kumjibu shabiki yake ni pia ni jibu kwa Diamond Platnumz kuwa hawezi kujibujibu watu ovyo, yeye ni bora kuliko hicho. Nini maoni yako juu ya hili? Acha comment yako kisha sitapita nayo in day one. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kutembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.